Yesu asifiwe. Umeumbwa ili utambe. Uliishi kwa madaha. Kumbuka Biblia inasema hapo mwanzo Mungu wakakaa kikao. Sasa na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu akatawale. Ndio maana tumepewa mamlaka ya kiungu. Ndio maana kila unachokiona kimeumbwa na Mungu, mwanadamu pia ana mfano wake wa hicho kitu. Hata gari, mtu mmoja alikuwa hajui kama gari. Madereva tutakuwa pamoja. Unapokuwa unaweka gia gari iende mbele, tairi linalokuwa linazunguka tairi gani? Tairi ndio la nyuma la upande gani? Halo? Tuko tiane moyo. Unapokuwa okay, wewe unapokuwa unatembea kwenda mbele, mguu unaoanza kutanguliza ni mguu gani? Naam? Ni kulia, si ndio? Unapotaka kurudi nyuma, basi gari linapotaka kwenda mbele, tairi linalozunguka ni la kulia, la nyuma la kulia. Unapotaka kurudi nyuma ni la kushoto. Ulikuwa unajua hilo? Haleluya. Haleluya. Ikumbukwe na uliweke akilini kuanzia leo kwamba nafsi ya mwanadamu ni kama gari. Haleluya. Gari linaweza likajiendesha lenyewe, linaweza likajongea, linaweza kwenda, lakini likijiendesha lenyewe linaweza likapata msukosuko, likagonga vitu. Hivyo basi inamhitaji mtu mwenye ujuzi, mwenye maarifa ya kuweza kukaa kwenye usukani akaliongoza gari ili liweze kufika eneo unalotaka kufika, eneo lengwa. Haleluya. Ufahamu wako wewe ni kama usukani wa kuongoza nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na ujuzi wa kuongoza gari lako ambalo ndo nafsi yako, hutajua hapa ni sehemu ya kufunga breki ama la. Na ujue katika akili yako weka, Mungu hawezi shuka kuendeshea gari lako wewe. Mungu mbinguni hawezi akashuka akakuendeshea gari lako wewe. Atakachofanya, atakupa kila kinachowezekana kulifanya gari lisonge mbele. Atakupa kila kitu cha msingi kinachoweza kulifanya gari lako lisonge mbele. Kwamba ili gari liweze kusurvive au kupita eneo la tambarare, eneo ambalo lenye mabonde, kwamba gia kubwa iweke hii, eneo lenye misukosuko kwamba upite hivi, eneo lenye dhoruba kwamba utastawi vipi. Mungu atakupa huo uwezo, lakini hawezi kuendeshea gari lako. Mungu hawezi kukuongozea nafsi yako. Halo. Na gari, nafsi yako imefananishwa kama gari, kwamba hii nafsi yako ndio itakayokuwezesha kufikia hatima yako. Kwa hiyo usiache nafsi ikaongoza fahamu zako. Weka akilini, unaamua nini? Ndio maana nasema kuwa mwangalifu sana kile unachokiamua sasa. Kuwa mwangalifu sana na kile unachokiamua sasa. Unaamua nini? Kwa sababu utakachokiamua sasa ndio matokeo ya baadaye. Haleluya. Haleluya. Ndio maana wanawasikitikia sana wale wanaoamua kwenda kwa waganga wa kienyeji. Unapoenda kwa waganga, kinachotokea ni kuleta laana katika kizazi chako chote. Haleluya. Kitendo cha kwenda kwa waganga pale utendi dhambi, ila unaleta laana. Dhambi ndio kama kuiba, zini, kuua. Haleluya. Hasa matokeo ya dhambi tunajua ni mauti. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunaamua, tunatenda. Tukiamua tunamwambia Bwana tenda. Tunamwambia Bwana sasa fanya.
Si sawa, hiki nafanya, hiki sifanyi. Jamani, toba inawezekana. Kwa hiyo badiliko linatokea na maamuzi. Badiliko la kweli, ukitaka ubadilike kweli, maamuzi yako yana nguvu mno, na maamuzi yako lazima uyaheshimu. Lakini Mungu hawezi shuka akakuongoza wewe, akaongoza gari lako. Wewe ndio unaongoza nafsi yako. Nafsi inahitajika ikaliwe na roho, aidha roho wa uzima au roho wa mauti. Utajua wewe upo roho gani yuko ndani yako. Lakini ombi langu leo kwamba kila mmoja akaliwishe roho wa uzima aweze kuwa sehemu ya maisha yake.